Karibu sana mtalii.
Shukran, shukran.
Labda ndo jina lako kamili hilo?
Jina langu la usanii, jina langu kamili ni Hamaton. Hamaton Mwalenga.
Hamaton Mwalenga.
Natokea Mombasani. Yes.
Ala, unatoka kaunti ya Mombasa.
Yes.
Wapi haswa?
Place inaitwa Bamburi. Bamburi hata huko ndo Vera Sidika pia anaishi.
Ah, Bamburi. Ala.
Eh, ndo maana usisikie nyimbo tu.
Ndo maanake tunasikia Vera Sidika hapa tunashangaa ala.
Eh, shukran, shukran.
Karibu sana studio bana. Kazi yako nzuri.
Nashukuru.
Nyimbo zako zinakaa romantic sana. Eh? Imeamua kuchukua laini ya romance nini?
Eh, mi napenda kuteka roho za wanadada, so lazima iwe. Lazima hiyo, huo ndio mkondo tuliochukua.
Ehe.
Eh, so mi siku zote utanipata hapo.
Kwa hivyo kibao ni mtindo gani? Unahitaji mtindo wako?
Mtindo wangu naita Afropop.
Yote zote ni Afropop.
Afropop music. Yes.
Labda tu kwa dakika moja utueleze tu kukuhusu.
Alianza mziki akiwa kidato cha kwanza Nakuru High.
Kwa hivyo ulitoka Bamburi mpaka kaunti ya Nakuru.
Mpaka Nakuru, msomi.
Umeruka kaunti ngapi hapo?
Wajua watu wanasemanga ati watu wa Mombasa labda hawajasoma sana, but mimi ni mmoja mkazi wa Mombasa wenye wamesoma mpaka I was in a national school, Nakuru High, so I don't brag about it.
Ehe. Ala! And you don't brag about it.
Na sahii niko university pia hapa Nairobi, Multimedia University.
Ah.
So nilianza mziki form 1, that's when I did my first recording.
Mhm.
Song ilikuwa inaitwa Comment tu t'appelles. Hiyo ni French. I used to learn French in high school.
Kwa hivyo uliimba juujuu.
Kidogo tu nilisoma nikashindwa nikaiacha.
Hata mimi niliachana nayo nikasema mbona nang'ang'ana na lugha wenyewe.
Na lugha yenye si yangu.
Kwa hivyo nilijifunza tu neno moja.
Eh.
Excusez-moi, mademoiselle, je ne comprends pas.
Wewe unakumbuka sana. Mimi nakumbuka niliintroduciwa tayari nikaacha. Yani niliona maneno yenyewe yanasomeka tofauti, mimi nikaacha.
Ala, ukaachana nayo.
So
Kwa hivyo kibao chako cha kwanza kilikuwa kinazungumzia nini?
okay, I was a rapper at that time.
Mhm.
So kilikuwa kinaongelea like ilikuwa introduction kwa mziki juu niliimba na mwenzangu mwenye alikuwa tayari kwa mziki.
Mhm.
So alikuwa anani introduce. So namuuliza katika hii industry ya mziki kukoje, na yeye alikuwa ni kama ananielezea. So it was just a small idea. So unajua kama kawaida msanii anapoanza huwa bado mawazo hayajapanuka sana. Lakini kwa saa hii sasa siku zimeenda, nimekuwa mzee, nimekuwa mkubwa, nina upeo mkubwa kwa akili, so lazima watu watapenda ninachoimba sasa hivi.
Lazima watu watapenda eh?
Yes.
Haya basi, nini ndio ulianza kujua kwamba utaimba ukiwa mdogo ama ni kupenda tu? Eh?
Actually nilianza kuimba nikiwa mdogo.
Eh.
I guess ni ile environment yenye mtu amewekwa.
Amelelewa.
Mimi nadhani labda hata nikiwa kwa tumbo babangu alikuwa anaweka mziki sana. Labda nilianza kusikia huko.
Oh, pia naye alikuwa anapenda mziki.
Sababu hiyo ndio ina grow ile environment, mziki mziki.
Mhm.
So by the time nilikuwa class 6 I used to record songs nikieka na record kwa simu.
Class 6? Ala?
Nilikuwa na record kwa simu tukijisikiza, watu wakinyamaza usiku tunasikiza kutoka kwa simu, na watu walikuwa wanapenda sana venye parts zangu zenye nafanya, unaona?
Aha.
So ilianza hivyo, nikawa pia natumia kushika masomo na naimba vitu content ya masomo ndio ili nishike.
Mhm.
So nilisaidia watu sana mpaka sasa nilivyoanza kuimba, watu wakaniambia yenyewe ilikuwa wafaa kuimba sababu kutoka shule tulikuwa tukujua waimba.
Naam.
Ninayo kuimba, okay, niliimba YCS actually.
Ah, walikuwa hizi club za mziki.
Niliimba, nilikuwa kwaya pia kidogo.
Kila mtu huanzia mahali chuo Ehe.
So, lazima uanzie mahali. Kweli.
Labda akaunti yako ya Twitter?
Twitter wananipata @mtaliiofficial. Ukisearch tu Mtalii yenye iko ni MTALII kila mahali, Facebook, Twitter, Instagram, Mtalii utapata tu account yangu, hakuna mwingine kama mimi.
Mtalii Official. Ile jina lilikuwa inspired na nini?
Okay, Mtalii ni kwa sababu niliangalia uwezo wangu wa kimziki.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye sijajifungia katika genre moja ya mziki ama aina moja ya mziki. Naweza imba aina tofauti ya mziki na naweza fanya kitu tofauti.
Aha.
Leo naweza imba, kesho naweza cheza, kesho naweza kuruka hizi maacrobats. Yaani ni mtu naweza
Ah, wewe ni mtu multi talented, unatalii.
natalii, but si kusafiri ile ya watu kusema kusafiri. Mimi kutalii yangu ni ya katika vipaji na vitu tofauti tofauti.
Ah, unatalii katika ulingo wa muziki, uigiza na kuigiza pia.
Katika video lazima uigize, so
Muhimu, sio? Wewe ni dancer pia?
mimi ni dancer hatari sana.
Ah, naona jinsi ulivyovaa, dancers wengi huvaa hivyo. Ah, mojawapo Chumchum, sijui tuisikie Chumchum kwanza ama tusikie Vera Sidika. Vera Sidika.
Haina chaguo lako, chaguo.
Haya basi msikilizaji, hebu sikiza kazi ya mtalii hapa.
Ondoa karaha mama. Hey, unanipa mama. Kila napokuona mifala waondoa karaha mama. You're my Vera Sidika. You're my Akothee.
You're my Avril, baby you're my bae. You're my Vera Sidika, you're my Akothee. You're my Avril, baby you're my bae. Yes.
Miziki yako iko inspired na nini? Manake huu wimbo ambao umeondoka, Vera Sidika nasikia sitakuwa kama Vera. Wewe ni Avril wangu, Akothee wangu. Mistari yako katika wimbo iko inspired na nini?
Yes. Okay. Huenda kuolewa na wa Nigeria, lakini sisi kama wanaume si hatutaenda Nigeria ama wapi, sisi tuta appreciate.
Warembo hapa hapa.
First we need to appreciate our women.
Aha. Ah.
Kina Akothee, Avril wote.
Kwa hivyo nadhani wanaenda Nigeria kwa sababu wapate appreciation huko.
Wanasema ati sijui sisi ni wagumu, na vile mimi si mgumu personally.
You're speaking on your own behalf, kwamba wewe mwenyewe si mgumu.
So waache kusema wanaume ni wagumu juu mimi nayo nimejaa mapenzi tele, yani hakuna utakachokosa ukiwa na mimi, au sio?
Ala. Una mapenzi mengi sana ya kupeana.
Kwa hivyo waache kutugeneralize ati wanaume sijui all men are dogs, all men are stingy. Si wengine juu tumetulia, tunataka tupewe hiyo chance.
Aha.
So that's why na appreciate yani hao warembo wetu. Yeah, so unajua kama Vera Sidika, she's one lady and ametoka hood moja yenye pia mimi nimetoka. So seeing someone from your hood anaendelea vizuri na amedo poa na amemake it in life from a humble beginning, inabidi tu appreciate, unaona?
Kule ndo kwao nyumbani kabisa.
Yeah, huko ndo kwao kabisa.
Ah, kwa hivyo mistari yako tu ilikuwa appreciate warembo.
And I appreciate.
Ama ni single boy.
Okay, sasa hapo unaniweka kwa spot. Unataka niachwe.
Oh, hutaki kusema yes ama no.
Okay, mi si date.
Au date.
Yaani okay, mi kwanza mi niko na mabibi wengi.
Ha?
Mimi niko na mabibi wengi, kwa taarifa yenu Kenya mjue.
Ala. Ehe.
So mimi si date mtu specific. Yeah.
Oh, haya msikilizaji, kuna mtu alikuwa ameniuliza.
Yeah.
Ala, kuna venye.
Down.
Mazungumzo matamu, Mapenzi mengi, mazungumzo matamu. Unayapi jikoni labda kabla tujamalizia?
Okay, niko na kazi nyingi sana nimeziandaa kwa mafans wangu, sababu hakuna jambo baya kwa mziki kama kuangusha mafans wako.
Kweli?
So watu wasubirie tu, hata hii mwezi unaoanza unaokuja, mwezi wa 11 niko na ngoma video mpya nitakuwa naachia. Kwa hivyo channel yangu ya YouTube ni Mtalii TV. Mtalii iko na double I pale mwisho. Subscribe kwa channel yangu Mtalii sahi sahi, kwanza chukua simu subscribe juu kazi mimi na kila mwezi muachilia kazi.
Kuna kazi watapata hapo. Na Facebook ni Mtalii Official, Twitter vile vile ni Mtalii Official. Utafanya ka single ama vibao kadhaa?
Hiyo inayokuja ni collabo. Ni collabo but
Utafungulia siri ni nani ama utaficha bado?
okay, naweza fungua siri. Msanii anaitwa Swale J4. Ni rapper fulani kutoka studio yetu mzuri sana. Alianza mbele yangu na namuangalia. So watu wategee tu. Alafu pia kuna kazi zingine nyingi tu kwa channel yangu, mtu anaweza enda kujiburudisha.
Naam. Haya, nda labda una swali, jambo la mwisho?
Kenye naweza waambia tu watu support wasanii. Follow Mtalii kila mahali, Facebook Mtalii, Mtalii kuna double I, subscribe kwa channel Mtalii TV, support. Hiyo tu ndio naweza sema.
Watu wa support wanamuziki. Haya, asante sana kwa kuja na kupata fursa kuzungumza pamoja nasi. Ushasikia msikilizaji, Twitter Mtalii Official.
Mtalii Official Twitter, Mtalii Official Instagram, Facebook Mtalii KE.
Na vile vile YouTube channel ni Mtalii TV.
Mtalii TV.
Hapo ndo unapata kazi yake. Fanya kazi nzuri sana.